Ndani ya masaa 24 ajali mbili zimetokea kwa nyakati tofauti hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara na kusababisha watu 7 kupoteza maisha huku wengine 18 wakijeruhiwa. Ajali ya kwanza ni ile iliyohusisha magari mawili madogo likiwemo ambulance ya kituo cha afya Sunya na lingine aina ya Prado likitokea Tanga na kusababisha watu 7 kupoteza maisha, huku gari lingine la magereza Kiteto likianguka na kujeruhi watu 14 wakiwemo askari wawili.
Jana kulitokea ajali ya magari mawili kugongana ambayo ilihusisha gari moja la halmashauri yetu ya wilaya ya Kiteto, ni gari ambayo ni ambulance ya kituo cha afya Sunya ambayo ilikuwa safarini kutokea mjini Kibaya Kiteto kuelekea kwenye kituo chao cha kazi ambako ni Sunya, ambako ni kama kilomita zaidi ya 120 kutoka makao makuu ya wilaya. Gari hilo liligongana na gari la binafsi aina ya Prado ambalo lilikuwa linatokea upande wa Kilindi kuja mjini Kibaya. Mpaka sasa hivi tunazungumzia watu 7 wamepoteza maisha kwenye ajali hiyo, na wote ni watumishi wa serikali ambao walikuwa safarini kwenye safari yao ya kikazi kurudi kwenye kituo chao cha kazi.
Inavyosemekana kwamba lori ilikata breki ikadumbukia kwenye mtaro. Kwa hiyo tumepokea majeruhi 14, na kwa sasa hivi hakuna kifo kilichotokea na tunaendelea kuwatibu.
Wakieleza namna ajali ilivyotokea, baadhi ya majeruhi hao hapa wanaeleza pamoja na mashuhuda.
Tulikuwa tunatokea Tanga tuenda Dodoma.
Kwa sababu inaonekana umeme imekatika.
Hapo katikati hapo kulikuwa na, nilichokiona mimi ni kulikuwa na gari moja mbele basi, lakini hiyo barabara ya vumbi, kwa hiyo kukawa na vumbi sana, kukawa na vumbi sana.
Huko huko. Asanteni sana.
Kwa hiyo wakati tunasubiria ile gari hata iende kidogo mbele tuweze kuona, basi tukashtuka tu na gari nyingine ikatokea huko, hiyo ambulance nafikiri ilikuwa na hao manesi, basi tukagongana uso kwa uso.
Lakini kwa hakika tumepata maslahi yote yale yanayostahiki kupata mgonjwa. Kwa hivyo tunawaombea Mungu awajalie sana jitihada zao, Mwenyezi Mungu awape taufiki sana.
Ni ajali ya pili iliyotokea ndani ya masaa 24, ambapo baada ya ajali ya kwanza kupoteza watu 7 hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, ajali hii ya pili imehusisha gari la magereza. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.